Wapendwa, tunawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni Bishop Ezra.
Mimi ni Reverend Kisose Kitunda Lumanya Mwabi.
Mchungaji Kisose, nataka tuzungumuze kidogo kuhusiana na ndoa.
Ndio.
Ndoa ni nini?
Ndoa ni ushirika ya watu wawili, yaani mtu mme na mtu mke, ambao wanakubaliana kuishi pamoja kwa kuunda familia yao.
Hii inayofanyika kanisani ni ndoa au ni kitu kingine?
Inayofanyika kanisani, sisi tunaita ni ndoa ya Kikristo, sababu kuna aina mbalimbali za ndoa. Kuna ndoa ya Kikristo, kuna ndoa ya Uislamu, kuna ndoa sijui ya poligami, ya polyandry na ziko za kiserikali, hizo ni ndoa zote zinaitwa ndoa.
Poligami na kadhalika, serikali ya kijamii, ndoa. Okay, ndoa ni ile ibada au ndoa ni watu wawili watakuwa pamoja?
Hapana, ndoa si ile ibada. Ile ibada inaitwa ibada ya ndoa, lakini ndoa ni kwamba kanisa linaweka muhuri kwa watu wawili ambao wamekubaliana kuishi pamoja kuunda familia yao. Alafu
Wasipowekewa mikono na kanisa kuna hatari,
hiyo ni utaratibu mzuri sana, mtaratibu mzuri kabisa kwamba Wakristo ni lazima wafike kanisani na kanisa liweke muhuri ile kubariki kwamba kanisa linakubaliana na ule ushirika wao.
wabarikiwe na ule ushirika. Kuna watu wameishi pamoja miaka 10, walichukuanaga labda shule au popote, wakaanza kukaa, wakazaa watoto 10, watoto 7, watoto 8, watoto 6.
Ndio.
Sasa baada ya miaka 10, 15 wanatamani wabariki ndoa.
Hiyo inafuatana na utaratibu wa kanisa. Kuna makanisa ambayo yanakubaliana na hilo na makanisa mengine yanaona kwamba si muhimu, si muhimu kabisa.
Kwa nini sio muhimu
Sasa probleme si hiyo kuwekewa mikono tu. Probleme si hiyo
kuvaa pete?
kuvalishwa pete tu mbele ya watu. Yaani mnaweza mkawekewa mikono leo na kesho mnavurugana. Na baada ya miaka 2 mnavurugana. Lakini ndoa ni kukubaliana kuishi pamoja mpaka kifo kinakubali kuwatenga.
Wale ambao walishaishi miaka 10, 15, miaka 20 na hawakuwahi kulipa mahari, hawakuwahi kufanya chochote, unawashauri namna gani
Kukaa kanisani, kukaa katika ndoa na kuleta mahari na kufanya harusi, na niseme kwanza kuleta mahari, hiyo ni la muhimu kabisa.
na kufanyaga harusi?
Lazima wewe ulitoka kwenye familia na yule ametoka kwenye familia, na tena ni mazingira sisi wa Afrika. Ninyi wawili mumekubaliana kuishi pamoja na familia vile vile zimekubaliana kwamba huyu binti wetu na huyu mvulana tunawasupport kukaa pamoja. Hiyo ni sisi wa Afrika. Lakini wakati mwingine watu wengine wanafanya mariage par essai. Hii hatukubaliane nayo. Kusema kwamba tutakaa kwanza, tupime kwanza muda wa mwaka moja, kama mambo hayaendi vizuri, tunaachana. Hiyo haiko tena ndoa ya Kikristo. Hii inakuwa ni ndoa kingine hiyo. Lakini hapa tunataka kuongea hasa kuhusu ndoa.
Kwa kanisa ambalo unalichunga, wale ambao walishakaa na wameshazaa, unawashauri waje waoane upya, wafanye harusi au
Ndio. Hapana. Kwa kanisa ambalo mimi ninalichunga sijawahi kuambia watu kwamba muje tuwaombee tena na mmeshakaa miaka, siwashauri hiyo. Lakini siamini kama ninaweza kukataa kama wenyewe wanaomba. Kama wanaomba kusema kwamba wenyewe wakiomba kwamba mchungaji, sisi tungelipenda mtuwekee mikono kwenye japo sione problem iko wapi.
wao wenyewe wakiomba haina shida.
Tunaweza kwenda tu tunaombea.
Wengine wanasema kwamba wakikaa bila kuoana kiharusi, manake vile wanavyokaa wanazini.
Hiyo sio kweli. Problem ni
Sio kweli kivipi mchungaji? Watu wamechukuana
ngoja nikwambie, watu walichukuana barabarani.
barabarani wakaanza ishi bila kubarikiwa, bila kufanya chochote, eh?
Kisha sasa tuwashaurije? Tushauri kijana achukue mali kwao na yule ambaye amechukuana naye barabarani. Ni vile?
Bo, mimi nazungumzia kwa mfano mtu ana miaka 30 ya ndoa.
Ndio, ndio.
Miaka 30 ya ndoa.
Ndio.
Sasa ile miaka 30 ya ndoa hakulipaka chochote, alichukuaga tu mwanamke.
Hiyo ni mbaya.
Hiyo ni mbaya.
Hiyo ni mbaya kabisa.
Sasa inabidi afanye namna gani kwa leo ajirekebishe?
Ni lazima aende kwao na mke wake, waende waongee, warekebishe hiyo.
Warekebishe.
Hiyo ni kweli kabisa.
Kwa maana ya kwamba alipe mahari na wapate baraka za wachungaji.
Alipe mahari na wapate baraka za wazazi, za wazazi kwanza.
Hapo mimi nakubaliana, za wazazi.
Kabla ya kupata za kanisa, za wazazi ndio msingi.
Aha. Na wakishapata vile wanaweza kuja tena kanisani
Wakishapata zile baraka za wazazi, wanaweza kuomba kanisani kusema kwamba waombewe.
kwamba tunahitaji baraka.
Hiyo kuna makanisa inaweza kukubali na makanisa mengine hayawezi yakakubali.
Ngoja kwanza.
Nichukue kwanza mfano. Nimetembea sawa kwa makanisa ya Rwanda, sawa kwa ADPR, nimeona ile. Nimeona watu ambao wamechukuana zamani, lakini wamefika tena kanisani waombe kwa sababu wao wakawekewa mikono. Hiyo ni kweli. Lakini kwa CEPAC sijawahi kuona hiyo. Lakini kama ikitokea kwa kanisa fulani, sio ni kosa iko wapi?
Okay, naona kuna watu wakifanya harusi, binti labda alishaondolewa bikira, wanaambiwa siku ya harusi asifunike uso wake.
Ndio.
Hiyo ina misingi gani katika Biblia?
Haina hata msingi mmoja hiyo. Haina hata msingi mmoja hiyo.
Kwa hiyo ni unyanyasaji,
Kwamba si unyanyasaji, siwezi kuita unyanyasaji.
ni udhalilishaji. Kwa sababu kwa nini yule binti mmweke hadharani dunia nzima ijue kwamba huyu binti sio tena bikira?
Hapana. Mimi ninaweza kusema kwamba nimebariki ndoa moja wiki mbili zilizopita. Yule baba ni mjane, yule baba mke wake amefariki muda wa miaka fulani, na yule mama mume wake amefariki muda wa miaka fulani. Walikuwa ni wajane wote wawili, na yule mama alikuja anafunika sura. Yule mama binti wake alikuwa na watoto walikuwa, lakini alikuja anafunika sura.
Okay, tuzungumzie kitu kingine mchungaji.
Hiyo.
Kuna sasa hivi kuna ndoa za kwenye mitandao.
Ndio.
Watu wanachumbiana kwenye Facebook, watu wanachumbiana kwenye Instagram, watu wanachumbiana kwenye mitandao. Mwanamke yuko aidha Kongo, mwanaume yuko aidha Marekani, na hatimaye wanaoana. Je, wako sahihi kuoana?
Sione kama kuna, hatuwezi kuhukumu. Lakini problem yenye kuwepo ni kwamba kumchagua mwenzi wa maisha tusifanyizie utani. Kama unataka kumchagua mwanamke ambaye utaishi naye maishani mwako, chukua muda kumtafuta, maana huyu ni mtu muhimu kwako sana. Sijui ukimtafuta kwenye Facebook na unampata msichana na mnaoana, hiyo sijapinga kama ni mbaya sana, lakini huyu ambaye unataka kumchukua kama mwenzi wako, utakuwa na uhakika gani kwamba kabisa ndiye?
Okay,
Utakuwa na uhakika gani kabisa?
kwa mfano mtu anachumbiwa kwenye mtandao au mtu anachumbiliwa na rafiki au na mchungaji moja, kaka moja yuko Marekani anampigia mchungaji hapa Kongo, bwana, naomba nitafutie mwanamke huko nataka kuoa.
Ndio. Ndio.
Basi mnatafuta binti, mnamuongea, uende unaongea naye wewe mchungaji.
Ndio.
Alafu inafika nimeshuhudia kwa macho yangu siku ya harusi yule mwanamke anafunga ndoa na mtu mwingine huku. Anaweza kafunga ndoa na kaka mtu au na mdogo mtu au na mkubwa mtu, anamwakilisha. Alafu sasa yule mwanamke yeye anaenda tu kule kwenda kuanza ndoa. Hayo mambo nimeyashuhudia hapa Kongo.
Ile nadhani hiyo si utaratibu mzuri. Nadhani kwa kweli si utaratibu mzuri.
Huu mke ni wa nani? Ni wa yule ambaye yuko kule au ni wa yule ambaye amefunga ndoa?
Ile. Unajua kuna mambo mengine, hii ndio tunataka kuongea. Kuna mambo mengine tuko tunaiga ambayo si mazuri. Mimi nafikiri hivi, kama mtu alichumbiliwa na mwanamume mwenye kuwa sijui Marekani, mwenye kuwa wapi, haina maana kwamba huyu awakilishe kwanza kama na mdogo mtu na mkubwa mtu ndio wafanye kwanza harusi sijui mbele ya serikali au mbele ya kanisani.
Nadhani serikalini.
Mnaenda kufanya hiyo serikalini, nadhani hiyo sio utaratibu mzuri.
Okay, kuna wengine anatoka binti anaagizwa akiwa Kongo, anaagizwa labda Kanada.
Ndio. Ndio.
Anafika kule anakuta mwanaume aliyekuwa anamtegemea sie.
Ndio.
Wengi wakitaka kupiga mapicha wanaenda kwenye nyumba nzuri, anakwambia hapa ndo nyumbani kwangu na nini.
Ndio.
Mwingine anakaa tu kumbe hana miguu, mwingine anakaa labda ni mrefu sana au ni mfupi sana.
Ndio.
Sasa binti anafika kule huku alishalipiwa mahari, alishaagwa na kanisani, anaenda kwenye ndoa yake. Anafika kule anakuta mume ambaye amemkuta sie, anamshangaa.
Anamshangaa. Ndio.
Anapomshangaa yeye anaamua kuachana naye.
Ndio.
Akirudi huko anatengwa au anaomtenga wako sahihi.
Nataka kusema hivi, makosa yameanza hapo walipoanza kutafuta mwenzi ambaye utaishi naye maishani mwako, na unaanza kumtafuta mtu ambaye haujui, na unaanza kukubaliana mtu ambaye haujawahi kuona hata siku moja. Bila shaka udanganyifu unaweza ukatokea, na kama udanganyifu unatokea, ahukumiwe nani? Nani alaumiwe? Ni wewe mwenyewe kwanza ambaye ulianza kukubali kujiingiza kwenye ndoa ile, unawajibika. Maana kukubali mtu, kukubali mwanaume, kukubali mwanamke ambaye haujawahi kuona, na mnaanza kukubaliana na haujui misingi yake, kuna hatari Uende ukaingie pabaya na matokeo yakawa mabaya kabisa.
Okay. Okay. Kuna ndoa zingine za mbali.
Ndio
Unaagiziwa mke, mke anakuja. Baada ya mke kufika, unamkuta mke anavuta sigara. Hautajua ile wiki ya kwanza au mwezi wa kwanza. Lakini baada ya kukaa naye unakuta mke anavuta sigara, anakunywa pombe, anafanya kila kitu chote kibaya kile. Ufanye namna gani? Uendelee kuishi naye au mwambie bwana, huyu mke mliyeniletea ni mlevi, mimi sitaki.
problem ni kwamba inategemea nani alikutafutia mke. Nichukue mfano, mimi niko Kongo, kijana wangu yuko Kanada na anaagiza kwamba atafutiwe mke. Bila shaka hatutakubali yule mke, ni lazima tuangalie, tufanye uchunguzi vizuri. Ni lazima tufanye uchunguzi vizuri kama familia, ni lazima tujue, tufanye uchunguzi vizuri. Lakini inaweza kuwa ajabu, mimi nikiwa Bukavu sasa, kijana wangu yuko Canada, anaongea na marafiki zake, wale marafiki zake wanaongea huko na wanamtumia mke. Hiyo itakuwa nani alaumike? Nadhani kijana atakuwa na wajibika mwenyewe na pamoja na marafiki ni wake, ni wavumiliane huko.
Kwa hiyo yule mke ni wake, wavumiliane mpaka kifo kiwatenganishe.
Basi si ndiye mke ambaye alikubali.
Okay, ngoja kwanza nizungumze kitu kingine mchungaji. Kuna ndoa moja nimeona ya ajabu sana.
Ndio.
Mke na mume walichumbiana katika ndoa ya Kikristo na hatimaye wakafika siku ya kuoana.
Ndio.
Harusi kafanyika, kila kitu kafanyika, pete zikavishwa, ubwabwa tukala kabisa, pilau, hakuna shida.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa walipoenda kule kwenye honeymoon, mke akagundua mume iko na sehemu mbili za siri.
Ndio. Niko na sehemu mbili za siri.
Yani ni kwa Kiswahili cha Kongo wanamuita dikedume.
Ni dikedume, ndio.
Sasa alipogundua hicho kitu, yeye akakataa kukutana naye.
Ndio.
Na alivyokataa kukutana naye, kesho akaenda kusema kanisani, mmeniozesha mume ambaye ni dikedume, mimi siwezi kuendelea naye.
Ni dikedume. Ndio. Ndio.
Okay. Wachungaji wakasema basi, wakamuuliza tu swali kwamba mlikutana kimwili? Akasema hapana, hatujakutana.
Ndio.
Wakasema haina shida, hamjakonsome,
Hey. Hamuja consommer mariage. Hiyo ni kweli.
kwa hiyo uko huru kuolewa.
Kabisa. Hiyo ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli. Nikusema problem yenye kuwepo ni kwamba mnakubaliana na msichana na mnafika kanisani, tunawaombea, mtakuwa tayari mmekwisha kukonsome mali, kama mmekwisha kufanya kitendo cha ndoa, pale inakuwa kitu kingine. Lakini kama hamjafanya kitendo cha ndoa, una haki kujiplaindre. Na sasa ndio maana sisi tunataka kwa kuuliza swali lile ndugu. Ikawaje sasa ukachumbiliwa wewe binti na mvulana? Ikawaje mkafanya hata mafundisho ya ndoa? Ikawaje mkawa hata na wale mnaita wapare na wamareni wasijue ile siri, iende kujulikana mpaka mmeshaombewa, mmeshaingia nyumbani. Swali ni kwamba mlipata muda kufanya utafiti, yani kuongea vizuri mambo yenu, kwa sababu mambo ya ndoa lazima kila kitu kiwekwe wazi.
Na kuweka wazi kwa maana kwamba katika uchumba nikuulize bwana wewe uko namna gani, na uniulize mimi niko namna gani.
Ndio. Si lazima uniulize, lakini tunahitaji kuambiana.
Mtawekana wazi namna gani hapo?
Unajua problem ya uchumba, ile kipindi unasema vizuri, kile kipindi cha uchumba ni kipindi cha watu wanaongea kuhusu maisha yao ya baadaye. Ni lazima msichana awe na muda kumwambia mvulana kwamba mvulana afahamie sana familia ya msichana, afahamie sana familia ya mvulana. Yaani ni muwe na muda kuongea.
Atajuaje sasa kama huyu mtu ni mgonjwa?
Si ndio pale lazima yani katika uchumba sisi tunapofanya mafundisho ya vijana tunataka kuambia vijana kwamba kitu ambacho amuruhusiwe kukifanya wakati wa uchumba ni tendo ya ndoa, hiyo amuruhusiwe. Lakini kuambiana siri zenu zote, hiyo ni muda mzuri sana kuambiana siri zenu zote. Kama ulishazaa nje, kama ulishazaa, uliolewa zamani na ukazaa mtoto huko, yani kila kitu kiwekwe wazi, kiwekwe wazi kabisa. Lakini mkiingia katika ndoa na hamuambiane mambo wazi, kutatokea matokeo ambayo itaharibu ile ndoa yenu.
Unataka kusema kwamba kuambiana ukweli wakati wa uchumba ni muhimu sana, kuambiana kila kitu.
Ndio, ndio kabisa,
Sasa kuna wengine unakuta labda mume hakueleza mke wake kwamba nishawahi kuzaa nje ya ndoa.
ndio.
Sasa inafikia tu walishaoana, ile ile wiki tu ya kwanza wanajikuta kumbe mume ana watoto wawili au watatu, Au mmoja.
Ndio.
Mke anasema hapana, mimi sikukusudia kuolewa na mwanaume mwenye watoto, naomba niondoke zangu. Anaondoka, iko huru sababu hawajakonsome.
Ndio. Hapana. Problem. Watakuwa wameshakaa pamoja nyumbani.
Wamekaa siku mbili.
Hata siku moja wamesha consommer mariage.
Kwa kinawashikamanisha ni ile sasa.
Tendo ya ndoa.
Kama binti aliolewa naye ashajua wanaume kule,
Unajua tafadhali problem ya hapo.
mume wake ni yupi? Ni yule ambaye wanakuja kuchukua naye hapa au yule ambaye alimwanzia kule mwanzo?
Tafadhali hapa tunataka tuko tunaongelea, nisema kuna aina mbalimbali za ndoa. Hapa tuko nataka tuweke mkazo sana kwa ndoa ya Kikristo.
Ndoa ya Kikristo.
Ndoa ya Kikristo. Kwa ndoa ya Kikristo mambo kila kitu kinahitaji kuwa wazi. Kwa ndoa ya Kikristo. Yaani kusiwe siri ambazo mwanaume atakuja kugundua baadaye. Kama binti mgonjwa wa kifafa, inahitajika yule mvulana ajue mambo wazi. Ajue
Kwani mwenye magonjwa ya kifafa hataki kuolewa?
mimi sisemi kama ajue mume wake, ajue kwamba huyu mke wangu na wana naye lakini ana magonjwa ya kifafa.
Ajue mume wake.
Hiyo ajulikane, ijulikane kabisa.
Ile audikedume atajuaje? Anataka kumwambia.
Lazima ambiwe. Lazima yule kama ni mwanamke kama ni mwanaume apate muda kumwambia, bwana, unataka kuolewa na mimi lakini mimi niko hivi na hivi na hivi na hivi. Na hii kanisa kabla haijaombea ile ndoa, si vibaya kama kanisa watajua, si vibaya kama wazazi watajua.
Sio udhalilishaji
Hapana, kwa nini?
kwamba mtu aeleze maumbile yake mbele ya watu, sio udhalilishaji huo?
Kuna zile zinaitwa siri za kanisa. Nasikia? Kuna zile zinaitwa siri za kanisa. Mchungaji ana ruhusa kujua siri nyingi, lakini hana ruhusa kutangaza mambo ambayo ameijua ya Wakristo wake.
Okay, kuna makanisa mengine yanafuatilia mabinti. Unakuta Jumapili mchungaji anatangaza kwamba tunashukuru Mungu binti yetu aliolewa jana, alikuwa bikira, watu wanapiga makofi.
Ndio.
Ni sahihi?
Sijui kama ni sahihi, kama si sahihi, lakini inategemea. Inategemea ni kwa mazingira gani inatangazwa hivyo. Kwamba tunashukuru Mungu kwa sababu binti wetu alikuwa bikira.
Na makanisa mengine yanatuma hata wale mama wazee wazee kanisani kwa mwende muulizie kule mahali binti yetu aliolewa. Je, hasa niona kuna dhehebu fulani sitaki kutaja jina lake, wanafuatilia sana hilo swala la ubikira, na wanatamani kuonyesha jamii kwamba ni wale ndio watu sahihi ambao wanatakiwa kufanya harusi na kufunga ndoa kanisani.
Ndio.
Na ikiwa binti angeolewa na amemjua mwanaume, wakigundua anatengwa.
Ndio. Hiyo ndio mikataba mingine ya kanisa hatujui imetoka wapi, kwa sababu tafadhali sisi tutafuata Biblia.
Wewe unasema nini?
Tutafuata Biblia na tutafuata vile vile utaratibu wa kanisa ambao umewekwa kwenye misingi ya kanisa. Problem ni kwamba hapa tunaongelea kuhusu ndoa ya Ukristo. Biblia inaniambia hivi, mambo yote ya kale ambayo tumetenda wakati hatujamjua Yesu yanakuwa ya zamani. Lakini tunapomjua Yesu pale tunaanza maisha mapya. Pale tunaanza maisha mapya. Inawezekana labda mvulana alikuwa hajaokoka, labda binti alikuwa hajaokoka na akatembea huko ovyo. Sijui kama tunaweza kusema kwamba kwa sababu alikuwa hajaokoka na ametembea huko ovyo hana ruhusa tena kufanya harusi, hana ruhusa tena kuolewa. Hiyo mimi siwezi kubaliana na hilo. Na mimi hapa tuko tunaongea mambo ya Ukristo. Mambo ya Ukristo ni kwamba kuna maisha aina mbili za maisha. Kuna mambo ya zamani yale hatuyawezi kuyafuatilia, lakini kuna mambo mapya. Kama binti alikuwa bado hajaokoka na akaokoka na alipookoka akaolewa, sijui kwa nini tumhukumu. Kwa nini wewe uliolewa hauko vierge? Sijui kama hiyo ni utaratibu kweli.
Okay, asante. Kwa kumaliza kipindi chetu baba, unataka kuzungumza nini kuhusu ndoa za mbali?
Ndio.
Uweke sawa, uconclude maneno ambayo tunazungumzia kuhusu habari za maisha ya ndoa na habari za wale wanaoagiziwa wanawake kutoka nje ya nchi na sehemu mbalimbali.
Nataka kusema hivi kwa kifupi nataka kusema kwa ndio, kwa kifupi nataka kusema kwa tukisoma Mwanzo 23 tukiongea hiyo habari utaona ni habari ya Ibrahimu anamtuma mtumishi wake, anamuagiza mtumishi wake aende kumtafutia kijana wake mke.
Kwa kifupi, na kama kuna mstari wa Biblia unaweza kuuleta. Useme tu mstari wa Biblia. Kijana wake mke.
Huyu Ibrahimu alikuwa na shurti ambazo huyu mtu alienda nazo.
Sasa yule mtu alipokwenda, Biblia inasema alipofika huko, kitu cha kwanza kabisa alianza kuomba Mungu kwamba Mungu lazima mtumtangulize katika mambo yetu. Sasa hiyo problem ya kuagiza wanawake kwenye Facebook, mimi siseme kwamba ni mbaya sana, lakini nitaka kusema kwamba kama mtafuta mwanamke kwenye Facebook, ni nani yule mwanamke? Anatoka wapi? Familia yake ni ipi? Je, ana ushuhuda gani? Kama kwa ile nchi ambayo yule mwanamke anapatikana kuna wandugu ambao wana imani moja na sisi, si vibaya wafanye uchunguzi. Lakini sababu huyo ni mtu ambaye mtaishi naye maisha yako yote. Lakini kumuogota tu mwanamke kwenye Facebook na anakuwa mke wako, kuna hatari nyingi sana.
Wapendwa watazamaji, tunawashukuru ni sana kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi chetu cha Shambani mwa Bwana.
Ndio.
Tulikuwa naye Reverend Kisose na Reverend Kisose Kitunda ambaye tulikuwa tukijadili kuhusiana na ndoa za mitandaoni, kutokana na kuhusiana pia na ndoa mbalimbali ambazo watu wengi wanapitia. Na mzee amekuwa mwazi kwa kueleza, na pia hata mimi ninaungana pamoja naye katika hekima hizi ambazo ametumia hapa. Mpendwa mtazamaji utusikiliza, kabla hujaoa fanya hatua, chunguza, tafuta mke ambaye atakufaa kwa maisha yako yote.
Ndio.
Usije ukapata mke au mume ambaye atakuwa tena mwiba katika maisha yako. Nimemwona mtumishi mmoja wa Mungu, mama mmoja ambaye aliagiziwa mwanaume kutoka nchi ya mbali, na alipofika kule alikuta mwanaume yule ni mwenda wazimu. Alikuwa mwenda wazimu, na wakamlazimisha kwa kumforce kuolewa naye. Ile siku ya harusi wakamfunga jamaa makamba ili tu harusi ipite. Lakini yule mama alishindwa kabisa. Alishindwa kwa sababu haiwezekani kuishi na mwenda wazimu ndani ya nyumba, anamchukulia kisu usiku, anataka kumchinja. Mama alikimbia. Na hii ni madhara mbalimbali ya watu ambao wanaagiziwa waume na wanawake. Kuagiziwa sio vibaya, mtu anakuagizia mwanaume, mtu anakuagizia mchumba, sio vibaya, lakini pata pia na wewe muda kwanza kumuuliza Mungu, na uulizie pia watu kwaliko ni mtu wa aina gani.
Ndio.
Uende uoe au uolewe na mtu ambaye unamfahamu. Mungu abariki sana mzee, nakushukuru sana.
Asante sana Ezra.